Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji unayetazama TAG Online TV. Tunasema miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana nguvu zake, miaka 13 ya moto wa uamsho. Ni siku njema kabisa siku ya leo ambapo tupo katika viwanja vya Mahembe Kibaoni katika manispaa ya mkoa wa Singida. Na siku ya leo tupo hapa kwa ajili ya mkutano mzuri ulioandaliwa na vijana au tunaweza kusema CAZ katika section ya Singida Kati, na vijana hawa wao wameamua watengeneze mkutano wao. Ni mkutano mzuri kabisa ambao ulikuwa ni mkutano wa siku 4, na siku ya leo ni kilele cha mkutano huu, na tumemwona Mungu akionekana katika mkutano huu. Na moja kwa moja leo utakuletea interview mbalimbali, na moja kwa moja siku ya leo nataka nikwambie kwamba utafurahia, utakutana na watu mbalimbali wakiuelezea mkutano huu. Usiende mbali. Naitwa Aidan Vivi, TAG Online TV kanda ya Kati. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Amina. Kama nilivyokuambia awali kwamba leo nipo katika mkutano ulioandaliwa na vijana CAs wa sehemu ya mjini kati, na moja kwa moja TAG Online TV tupo hapa, na aliyopo mbele yetu hapa ni mwangalizi. Atasema majina yake na atasema nini kimetokea katika mkutano huu mzuri kabisa ulioandaliwa na vijana. Mwangalizi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Amina. Tumeona kuna mkutano umefanyika mzuri kabisa. Hebu tunaomba huyu mtazamaji anayetazama TAG Online TV asikie nini kilifanyika mahali hapa.
Tumekuwa na mkutano na leo ndio tumehitimisha. Huu ni mkutano ambao umeandaliwa na vijana CAs katika sehemu yetu nzuri ya Singida mjini kati, na tumeona Mungu akitenda mambo ya ajabu sana katika mkutano huu. Tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakiokolewa. Ni kazi ya vijana ambao wamefanya. Kwa kweli niwapongeze sana vijana, hasa mkurugenzi kwa ajili ya kuandaa mkutano huu, maana wameandaa kwa gharama zao, na sisi tunawapongeza sana kama kamati ya section, na tunajisikia vizuri, maana ukiwa na kijana ambaye anaweza akatoka akafanya kitu akakuletea kitu ni jambo jema. Kwa hiyo ninawapongeza sana vijana wote wa sehemu ya Singida mjini kati, na ninasema kwa kweli kama vijana wakiendelea hivi tutainua hata vipawa vya uinjilisti. Na ninataka niongee na mkurugenzi, ikiwezekana wakati mwingine waandae vijana wao wenyewe wahubiri. Leo wameleta wahubiri wakubwa, amehubiri mkurugenzi wa jimbo, amehubiri mwinjilisti wa jimbo pia. Kwa hiyo tunajisikia vizuri kwa ajili ya hayo, lakini wakati mwingine ningependa wahubiri wenyewe ili wainue vipawa vya vijana. Kwa kweli mimi najisikia vizuri na ninashukuru kwa kututembelea kama mwandishi wa habari.
Asante sana. Hongera kwanza kwa kuwa na vijana wazuri design hii. Tumeona siku ya leo wamefanya hivi. Unaona nini katika miaka 10 au 15 mbele katika section yako hii hasa kwa hawa vijana?
Amina. Kwa kweli kama vijana hao wataendelea namna hii, naamini kwamba vipawa vingi vitatokea, hasa vijana wainjilisti. Na unajua chama cha vijana tangu mwanzo kimekuwa na historia ya kutoa watumishi. Imekuwa na historia ya kutoa watumishi. Ukiangalia watumishi wengi waliotoka wametoka kwenye chama hiki cha vijana. Ndio kinatengeneza, kinaandaa vijana kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo kama wakiendelea kwa jinsi hii, naamini kwamba tutakuwa na watumishi wengi watakaotokea, wachungaji, wainjilisti, walimu na vipawa mbalimbali vitatokea, na ni matumaini yangu kabisa itakuwa ni hivyo.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Paulo Sima, ni mwangalizi wa sehemu ya Singida mjini kati, nachunga kanisa la TAG Mwaja ambayo ni kati ya makanisa yaliyopo katika sehemu hii ya Singida mjini kati. Kwa kweli najisikia vizuri sana tunapohitimisha mkutano huu.
Amina. Huyo ni mwangalizi, naona ameongea mambo mazito mazito sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kutazama TAG Online TV. Amina mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Amina.
Amen.
TAG Online TV kwa utukufu wa Mungu. Na hapa mbele yenu nipo na mkurugenzi wa vijana wa CAZ. Mkurugenzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Tuna ile kauli mbiu yetu sisi kama vijana ya CAZ inasemaje?
Miaka 13 ya CAZ.
Ya hiyo 13 ya CAZ ile.
Uamsho ajenda yetu, nguvu zaidi, Amen.
nguvu zaidi, uamsho ajenda yetu. Hongera kwa mkutano mzuri.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina. Hebu tuambie kupitia mkutano huu nini kimetokea?
Kwa kweli kwenye mkutano huu ambao umeandaliwa na viongozi wa idara ya vijana sehemu ya Singida mjini kati pamoja na viongozi wote wa matawi na wanachama wote, kwa kweli mkutano umekuwa ni mzuri, watu wamepona, watu wameokolewa. Kwa hiyo tumetimiza kusudi ambalo Mungu ametupa ili tuweze kutekeleza. Amen.
Amina. Tunaelekea sasa katika kilele cha wiki ya CS au sikukuu ya vijana ambayo itafanyika Oktoba 6. Wewe katika section yako mmejipanga vipi au mmeandaa nini?
Kwa kweli kama ulivyosikia wakati tunahitimisha mkutano, nimetangaza na nimewaita vijana wote, nimewatangazia ya kwamba sasa hivi mkutano tumemaliza. Kitu ambacho kimebaki mbele yetu ni sikukuu ya vijana ambayo itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 10. Kwa hiyo nimewatangazia ya kwamba tufanye vizuri. Amina.
Tutegemee nini katika section yako katika wiki hiyo? Wiki hiyo tarehe 6 mwezi wa 10, vijana CS katika section ya Singida mjini kati, tutegemee kitu gani?
Kwa kweli kitu ambacho tutategemea, tutapandisha viwango toka mwaka jana. Naamini kwamba kiwango kilikuwa kiko chini kidogo, lakini naamini mwaka huu tutapanda juu viwango vingine kabisa, na wachungaji watafurahi, watajivunia kwamba tuna vijana wenye maono, tuna vijana ambao wanatujali. Kwa kweli wachungaji wakifurahi jinsi tunavyowatendea, watatuombea. Kwa kweli vijana wataoa, vijana watakuwa na kazi nzuri, vijana wataolewa. Kwa hiyo naamini kwamba shauku kubwa ya wachungaji, jicho lao kubwa litakuwa lipo kwa vijana. Amina. Mungu akubariki sana.